Mwanamke katika maisha yangu pekee ambaye niliwahi kumvalisha pete ni nani? Unaweza ukakaa na mtu miaka 8 lakini ukawa na mtu mwingine siku 3 tu na ukafikiria hatua zingine.
Ndoa. Kwa hivyo hiyo ndoto bado ipo.
Alikuwa kwenye show Tanga, it was kipindi cha campaign na ikatokea vurugu kubwa, so alipoteza Apple Watch, alipoteza pete na vitu vingine.
Haujafikiria kununua nyingine?
Billnass ameachana labda na Nandy kwa sababu Nandy anajisikia, Nandy ni jeuri, Nandy anajikweza. Sikuwahi kuzungumza chochote kwamba nipo sipo.
So
So na wamekuwa wakihoji sana kuhusiana na mahusiano yangu na nini. Nimeamua, nimedecide kuwa
sasa kwa nini usiweke for the record, yani what would you say about your relationship wewe na Nandy? Watu waelewe nini? Mbali na ukimya.
no, mi
And ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
Mambo mengi sana najua mbali na muziki.
Big time.
Na kuna vitu ambavyo vimegonga headline. Uko unaviona zile story ulikuwa ukiniambia jana na juzi. Huyu anakufuatilia sana huyo.
asante.
Yaani anakufuatilia sana.
Asante sana. Mimi pia nimepata time wanasikiliza sana online.
Asante, tashukuru.
Na kitu kimoja na Kadoto huwa napenda shai naambia ni unavovaa.
Asante.
Kuna wakati mmoja kuna nguo ilivaa, sijui ulikuwa umevaa kama ile kama ya Arabu ile, unakumbuka?
Ehe, anajielewa, unajielewa katika
Anajielewa, unajua
Da, asante, nashukuru sana.
mavazi.
Nashukuru, ni compliment kubwa kwangu.
Yeah. Okay, so tukiendelea kwenye mambo mseto raundi hapa, mimi nitafanya kwa haraka haraka kuzungumza kuhusu kitu ambacho kimekuwa kero lako kubwa sana. Kuna kipindi ulienda kwenye mtandao pia ukasema bwana, inakuwaje a whole media nini inaenda kwenye mitandao inaandika vitu vya uongo. Na hii ilikuwa ni wakati ambapo umehusishwa na mahusiano. Yaani inapokuja swala la mahusiano unahusishwa sana. Na pia tunafahamu wengi kwamba ulikuwa katika mahusiano ama upo kwenye mahusiano na nani. Hii ni kitu ambacho kilizungumziwa sana. And then sijui what happened.
Kesi yangu mimi it's been a while sijawahi kuzungumza chochote kuhusu mahusiano kama ni hivi ni vile.
That's true.
But kutokana na hiyo watu wamekuwa na maoni yao na majibu yao na nini. So kitu ambacho huwa nakwazika nacho sana it's kwa hasa kwetu unakuta at least kuna ukiona mtu ameandika unaweza kuona tu hiyo ni opinion yake, lakini unakuta media kubwa kabisa ambayo watu wanaiamini na wanaitrust inalisha maneno kwamba labda nilifanya interview nikajibu hivi na vile, kitu ambacho sijafanya, kwa sababu mimi sikuwahi kuzungumza chochote kwamba nipo sipo.
Walisema umefanyaje?
So na wamekuwa wakihoji sana kuhusiana na mahusiano yangu na nini. Nimeamua, nimedecide kuwa sijataka kuzungumza chochote. Sasa kama nimeamua hivyo, huna haja ya kulazimisha kuongea vile. Mi kitu kibaya ambacho mara nyingi nakionaga ni mtu anapoamua kusema labda haya, let's say mtu akisema labda tumeachana, anakuja pia na sababu kwamba bwana hawa watu wameachana kwa sababu hivi na vile na vile, ambacho ni kitu kibaya sana kwa sababu mimi mpaka umri huu nimekuwa kwenye mahusiano kadhaa na sijawahi hata siku moja kutoka nje kudisclose kwamba nimeachana na mtu kwa sababu hii na hii.
Wao wana create wenyewe.
Huwa naheshimu mtu ambaye nimewahi kuwa naye kwa namna yoyote ile kwa muda ambao pia nimekuwa naye, kwa sababu sio kila mtu ambaye nimewahi kumapproach nimekuwa naye. So mtu ambaye niko naye napaswa kumheshimu, tuachane kwa uzuri kwa ubaya.
Kweli.
Naheshimu hiyo, umeelewa? Na naheshimu sana. Na sababu unakuta media inaandika bana, labda mfano Billnass ameachana labda na Nandy kwa sababu Nandy anajisikia, Nandy ni jeuri, Nandy anajikweza. So haikai vizuri. Mtu alafu inaandikwa kama mimi ndo nimefanya hivyo interview au kwa sababu labda nimeongea interview wanawake wakiwa na hela wanakuwa hivi wanakuwa vile, kitu ambacho si
But what's the truth? Kwamba uliongea. So wanasema maneno mengine wanakunukuu labda kwenye nyimbo ama maneno mengine wanakunukuu kwenye post zako, na pia wanamnukuu labda Nandy, kwa sababu kuna wakati ulitoa hii ngoma yako ya tatizo, pia Nandy akatumia neno hilo akisema sijui tatizo ni kwamba unajua.
yeah. So kwenye wimbo sijawahi kuzungumza kwamba sijawahi kuzungumza kuhusu mwanamke labda akiwa hivyo au vile. Kwenye sijawahi kuzungumza kwenye nyimbo zangu. Nazungumzia situation za kimahusiano, nazungumzia kwamba kama nimeachana mtu amekuwa na mtu mwingine, yaani kuna namna yangu ya kuexpress.
Okay.
Na mimi siimbi nyimbo kuhusu mimi.
Kwa hivyo haujaisema.
Umeona? Na yeah, of course even post mimi ni mtu ambaye naweza saizi nika post kuhusu sadness story while I'm happy. Naweza kupost kuhusu ushauri wa kitu ambacho maybe hata mimi mwenyewe sikifanyi hivyo, kama kwa sababu
Watu hawajajijazia.
Yeah, it's a social media. So tuna wakati mwingine tunazungumza vitu kutokana na knowledge tulizokuwa nazo, wakati mwingine tunazungumza vitu kutokana na vitu ambavyo tumevipitia.
Okay. Watu wanatafsiri.
Yeah, so kila ninachokiandika kinanusu moja kwa moja.
So nitakuuliza. So tatizo haiko inamhusu Nandy hata kidogo.
Hakuwa.
Kwa sababu ulivyoeleza hata haikai
Yeah. Haikai kwa sababu hata kwenye wimbo nasema na nilivyovisha pete. So mwanamke katika maisha yangu pekee ambaye niliwahi kumvalisha pete ni Nandy, umeelewa? So nilivyovisha pete nasikia wewe ulicatch. So it means sio yeye, kuna mtu mwingine alicatch by that time.
Aha.
Yeah.
Okay, so pete ambayo ulimvisha Nandy iko wapi?
Yeah.
What happened?
Hilo sasa ni swali yeye anastahili kujibu, lakini ambavyo mimi nafahamu alikuwa kwenye show Tanga, it was kipindi cha campaign na ikatokea vurugu kubwa, so alipoteza Apple Watch, alipoteza pete na vitu vingine.
Haujafikiria kununua nyingine?
Hilo tuliache.
Mpo kwenye mahusiano ama hampo kwenye mahusiano wewe na Nandy?
Hilo pia naomba nisiliweke comment yoyote.
Sababu yako ya kuamua kwenda silent kabisa, kumute anything to do with your relationship, whether you are with Nandy or not, sababu ni nini?
Kuna vitu vingi nafanya na hivyo vitu pia vinahitaji kuzungumziwa. So mara nyingi tukiwa tuna hivi watu wanaelea kwenye story hizo hizo tu kama haya sawa, nikiwa nimeachana au nimeachwa au nimeacha, itakuwa kila siku ni maswali hayo. Nikiwa nipo au naendelea, kila siku ni maswali hayo. So kuna wakati pia
Sasa for the record, ili swali lisijirudie.
Yeah.
Unajua kusema kwamba hilo tuliache, tayari hilo ni jibu ambalo lina mtu alijazia.
Bado inaendelea kwa kuna maswali, si ndio? Yeah.
Sasa kwa nini usiweke for the record, yani what would you say about your relationship wewe na Nandy? Watu waelewe nini? Mbali na ukimya.
No, mi Nandy ni kati ya watu ambao nawaheshimu sana. Of course ni mmoja kati ya watu wangu wa karibu sana. So hii ndo kitu naweza kusema, mmoja kati ya watu ambao nawaheshimu sana, mmoja kati ya watu wangu wa karibu sana. Yeah.
Ulipomvisha pete ulikuwa na nia ya ndoa, kwa hivyo imesitishwa.
Of course, kwa sababu kwenye maisha yangu kwanza sikuwahi kuwa kwenye mahusiano nikaacha kufikiria kuoa. Kwa hiyo unajua hivyo vitu unaweza ukakaa na mtu miaka 8 lakini ukawa na mtu mwingine siku 3 tu na ukafikiria hatua zingine.
Ndoa. Kwa hivyo hiyo ndoto bado ipo.
Kwa hiyo the way ambavyo tulikuwa pamoja na vitu ambavyo alikuwa anaviona ndani yake na vitu ambavyo alikuwa ananionyesha ni mwanamke wa tofauti sana. So ilifanya niwe hivi.
Do you still hold the same idea kwamba she's still the same, anafaa kuwa mke
Of course anafaa kuwa mke. Of course anafaa kuwa mke.
wako?
Yeah, anafaa sana.
Wako. Okay.
Yeah.